Tuko the same.
Mm.
Mi niko na phobia height, bro.
Mm.
Ndege turbulence.
Mm.
Niangalia.
Yeah, najuaga hiyo, lakini najua.
Wallahi na sijaizoea.
Mm.
Sijaizoea. Wacha nikwambie, face your fears.
Yeah.
Okay, wacha nikwambie kitu. Mtu asiye kudanganya ati utaface fear na iende. Hakuna.
Mm, mm, mm.
So mi nilijidanganya, let me face my fears.
Mm.
Nikafanya nini?
But oh shit.
Skydiving.
Yeah.
Enda ama Nviiri ataenda aki blossom, aki grow.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo ni pride yangu.
Mm.
Yeah, so it's not about retaining an artist. That's a very stupid model of doing work.
Mm, mm.
Maybe yo for me is not progressive to the industry.
Yeah. Na nini, ni thought gani na go through process ya kunani kusign mseka Mordecai, considering he's part of a group? Hakuna ile story itachukua like, Sauti Sol is a group, Hart the Band is a group, if we go for one person we might be causing disharmony. Hakuna kitu kama hiyo?
Aish, hapana, hapana. It's understood. It's understood. You know, hata sisi kuexplainia watu hiatus yetu ili take a long time because this audience, I really respect it.
Mm.
This is an audience that has invested in you emotionally.
Yeah.
So hauwezi kuwa pia fala. Ndio maana hiyo kitu ya hiatus hatukuiannounce tu kifala pia.
Mm, mm.
Ukiangalia, we took time, we knew the repercussions. It's because we understand the emotions the audience has invested in us, which we respect. Na hiyo ndio imetuleta hapa manze, na our love.
Mm.
But also lazima watu understand kila mtu alizaliwa kivyake. And there's systems and rules.
Yeah.
People like when I see someone like Hart the Band, what we've done with the Mordecai is publishing.
Mm. Mm. Oh, okay.
Guys, let me make some...
Mm.
Yo!
Mm.
Saa ingine pia uko na internet, vitu ni free bana.
Yeah.
Information ni free. Sometimes before you yap, before uchukue hapo ka keyboard warrior uanze kuandika hapo, taka, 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 yeah.
Mm, mm.
Bro, just research. Sauti Sol, Sol Generation, sign Mordecai on a publishing deal.
Mm.
Kwanza hiyo ni Sol Generation Publishing.
Okay.
Hata si Sol Generation.
Yeah. Oh, okay.
That is a publishing wing of Sol Generation.
Mm, mm.
Enda uangalie publishing ni nini.
Mm.
We are actually trying to create system itasaidia a lot of upcoming artists to be able to publish their music and distribute their music.
Mm, mm. Yeah. Mm.
Mi angalia, mi nimefika Sol Generation imefika systemic level.
Yeah.
We are creating a system.
Mm.
Wewe nayo, because of lack of your info, hausomangi.
Mm. Mm.
Una belittle hiyo information to umbea ya jamaa wametoa umse nini Hart the Band.
Mm. Mm. Mm.
It's a publishing deal. Publishing ni how you distribute your music.
Yeah.
Kenches will come, will distribute his music.
Mm.
Nani? Shira will come, will distribute their music.
Mm.
Hata Sol Generation ina distribute nini? Sol Generation Publishing ndio ina distribute muziki yangu public nini personally.
Yeah.
Wewe bala uangalie, mimi nimekucreate system, nimecreate system. Hata mtoi wako mwenye anataka kukuwa artist atakuja tumia hiyo system.
Mm, mm.
Wewe ile kitu inakubamba ya kwanza ni umsiana. Niko tu like, yeah. Anyway, life iko hivyo.
Yeah.
So nime make it clear, it's Sol Generation Publishing.
Okay. Alafu pia nini, tulikuwa na nani? Tulikuwa na RS 66, alikuwa anateta vile he does not feel like producers get the credit they should get.
Okay.
So we, considering you're also a producer, una feel nini juu hiyo?
Yes.
Have we reached a level? Cause tukiangalia especially Nigeria, Don Jazzy waga ni producer ama ni sio hiyo, si anaishi ni soft life, eh?
Mbaya sana, mcrazy. Mbaya.
But Kenya ni how many producers wanaishi soft life? Cause tumekuwa na producers wakubwa kina Magix Enga, baadaye tunacheki till number, unacheki na huu ni msee like dundaing, una understand like that level.
Yes. Yes. Yes.
So unafeel nini juu ya producers? Is it going to take some time ama sasa this would be now the time to go to Sol Generation Publishing?
Pap, ndio hiyo.
Mm.
The same way tulianza hii conversation, uliongea about ule jamaa alikuwa anaongea about, ule jamaa alikuwa anaongea kuhusu hizo ma phrases yenye amediscover, yenye ameweka map nazo.
Yeah. Mm.
The same way mtu mwenye anaochi podcast, kama utaochi podcast kupata information poa, tembeza umbea, enjoy life, lakini pata information na utumia.
Mm.
Sasa ndio hii information. Kuna mtu amesikia publishing na ameandika chini already, amesema naje, I'll reach out to Sol Generation Publishing.
Mm.
I'm a producer.
Yeah. Mm.
The reason why we're creating these systems is because of that.
Mm.
Saa hii Sol Generation Publishing, saa hii nimepatiana, nime forward album yangu.
Nini EP yangu No Overthinking inakam.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimetengeneza system kwa Soul Generation Publishing, ni kila kitu word by word, kila mtu amepigiwa masimu.
Mm.
Everybody who collaborated on that album has been called.
Yeah.
Hata si mimi nimcall.
Yeah.
Hiyo publishing wing imepatia kila mtu mwenye amework on hiyo album. Kama aliproduce amepata 2% yake royalties.
Mm.
Kama alifanya nini, amewrite, amepata 5% yake. Kama alifanya, kuna mwenye amepata 30%.
Mm. Mm.
Yote iko stipulated.
Yeah.
Kama wewe ni producer out there, register.
Mm.
Ndio distribute vitu zako, lakini manze distribute vitu zako na watu legit. Usiende tu online unapata service ya kudistribute mziki, wewe unarusha mziki.
Mm. Yeah. Mm.
We have Soul Generation Publishing right now. Producers, first of all, let me talk about beat makers and producers.
Mm.
I have
Yeah. Yeah.
a system and organization inajiita Savage Kitchen.
Okay. Okay.
Savage Kitchen nilianzisha specifically for young producers and beat makers.
Mm.
Nafanya show yangu ya kwanza hii May 12th.
Yeah. Yeah.
Na ni Savage Kitchen Presents. There's a reason why nimefanya hivyo. Savage Kitchen is a cook-up place.
Oh, okay. Mm.
So nime create hii system yenye young producers will be making music and will be pitching our music to big organization and big pitching for big artists.
Mm. Mm.
Alafu we just create a unity and a system in which all these kids will be paid royalties.
Mm. Oh, okay. Mm.
Ni vile nimekwambia about album yangu.
Mm.
Kuna Kobe. Kobe alikuja kwa studio siku nyingine akafanya baseline tu haraka haraka na akatengeneza tikchakate. Nimemweka kwa royalties.
Oh, mm.
Kama wewe ni young producers out there, producer out there, haujaregister vizuri, alafu unatoka, when you leave a room, unatoka kwa room haujasign kitu yoyote, alafu una expect kupata do, manze ni hard.
Mm. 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 Mm.
It's a numbers game.
Yeah.
I would like to point out something. Mimi nimegrow as a singer, songwriter and music producer.
Yeah.
Wasanii wote huko nje manze, put some respect on music producers.
Yeah.
Put some respect on beat makers. Whether it will be, it's a very hard pill to swallow right now, but whether you like it or not, take it from me.
Mm. Mm.
Music producers and beat makers are the cultural influencers of music in any society, in any country.
Mm. Mm. Mm.
Enda state sahi.
Yeah.
Nani ana influence sound?
Mm.
Enda state, enda nini? Let's talk about South Africa.
Yeah. Amapiano. Ta, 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 ta.
Amapiano. Amapiano alitengeneza music producers, DJ producers.
Mm. Mm. Yeah.
Hao ndio wametengeneza a wave of sound. Ukiangalia Bongo, producers ndio wametengeneza a wave of sound.
Mm.
Manze, behind every song, behind every music, there's a guy anakwanga meka, alikaa pale nyuma, yeye ndo alifanya tichak, ti, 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 tika.
Mm.
Sasa wangu wamewekwa chini sana. Ndio maana manze ulicheki wasanii wanapiga producer.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu wasee wana rejoice.
Yeah. Yeah. Wapi kwa?
Wasee wali rejoice.
Producer mgani? Ama unasema ile Red Sun ile?
Manze. Manze, sijui anything. I don't know what happened behind, by behind.
Yeah. Mm.
Redsan ni mtu wangu manze, tumefanya naye mashow kadhaa manze.
Yeah. Yeah, Red Sun ni legendary.
Yeye ni mbogi legendary.
Mm.
Lakini manze wa Kenya wana rejoice manze, producer amepigwa ngumi mbaya bro.
Mm.
Alafu wanasema kale ka producer manze wajua ndo.
Mm.
Yo guys, mnataka hii industry, ikomae ama ikomee.
Mm. Mm. Yeah.
Mnataka igrow vile mnaona ma industries zingine zina grow, Nigeria wana grow, SA wana grow.
Mm.
Those industries are led, the sound is led by DJ producers.
Yeah.
Go to the States, the sound is led by DJ producers. Go to Europe, the sound is led by DJ producers.
Mm. Yeah.
So our producers mnaweka chini, hao ndo watu wanawachangia culture hapa. Angalia sahi, angalia sahi watu wana, angalia Arbantone.
Yeah.
Angalia Arbantone. What is Arbantone? Arbantone, it's sampling.
Yeah.
Yeah.
And it's so amazing, man. You know me, I like sampling. I love Kanye West.
Yeah. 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 Yeah.
Like me, the person who alifanya paka nika study music production na nikapenda is Kanye West.
Mm. Oh, okay. Okay. Mm.
Vile alikuwa na MPC na loop na nini. So me, most of my things I sample. Mi nimesample vitu mingi sana hata watu sijaambiangi watu.
Mm.
Lakini nimelipa royalties.
Mm.
When I look at something like Arbantone, I love Arbantone, man.
Yeah. Yeah.
Ash.
Yeah.
All those beats have been what?
Mm.
Sampled.
Yes.
Yeah.
Who samples them?
See?
Guys, I'm almost 100% sure.
Mm.
I stand to be corrected.
Yeah.
I'm almost 100% sure. Hii Arbantone vile ili flip vizuri.
Mm.
I'm almost 100% sure ni msanii, a singer, a rapper alienda kwa producer.
Mm.
Akapatiwa producer alikuwa amesample beat ya kitambo ndio ikashika.
Mm.
Ama msanii alienda kwa producer akaambia producer nini?
Mm.
Sample hii sound.
Yeah.
Alafu vile ilishika, maproducer sahi, young Arbantone producers hapa wanatumia FL kwa mabedroom hapa Lang'ata, wapi hapa Nairobi West.
Mm. Mm.
Na wajua ma beat makers wa Z sana. Hao ndio wako Savage Kitchen, bro.
Mm.
Yeah.
Oh, okay, okay.
Yeah, ni ma beat makers wa Z. Those young beat makers realized this thing is working.
Mm.
They took Mr. Vegas song.
Mm.
They take whose song? Na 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 kila mwiki no. But hiyo ni waibia series. Sample hiyo kitu. Na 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 eta kila
No, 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 no.
Yeah. Mm.
mwiki no. Tu katu katu weka beat hapo kwa Arbantone mbaya hapo one time.
Just let her voice. Yeah.
Yeah, yeah.
So wakaanza ni producers ndio wamechukua hiyo kitu wakatengeneza a lot of beats that the beats are flying around to artists.
Mm. Yeah.
Saa hii Mandi anaweza saa hii ametumiwa beat na ule Ayo Metro.
Mm.
Ametumiwa beat haraka haraka imesampliwa, anasikiza beats, anasikiza beats. Who has made those sounds?
Mm.
Yeah, producers.
Music producers. Saa hii everyone is enjoying it.
Mm. Mm.
So naweza omba tu manze, put some respect on music producers. If you're a music producer out there, manze, usijiweke down na
Yeah.
Mm.
artist singer asikuweke down, because singers wengi wekanga producers down.
Mm.
Singer asikuweke down. Publishing kwanza, angalia publishing sahi. Unajua sahi kama make beat, if you made a beat alafu nikutumia
Yeah. Yeah, yeah. Mm.
50% of publishing hiyo ngoma ni yangu.
Mm. Yeah. Mm.
50, because nimetengeneza the half the beat, alafu umekuja umesing on the beat.
Yes. Yeah. Mm.
Si kama Savara atatengeneza na wewe mziki, yeye ataanza kuitengeneza hapo na wewe. Hiyo ni different.
Mm.
Lakini ati mimi nimeweka kwa bedroom yangu nimetengeneza beat heavy alafu nimekutumia chwani already of publishing ni yangu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu ma beat makers wengi wajui. So at Savage Kitchen tuna mold young music beat makers, music producers to be able kujiweza manze.
Mm.
Ndio nataka ku create wakue, tuna create hiyo movement, tutakuwa wengi na tuko wengi tu, ni vile bado hatuna umoja fit.
Mm.
But kwa Savage Kitchen manze nimeanza ndogo, lakini tuna grow, tuta create force ingine, hit makers bro.
Mm. Mm. Yeah, yeah. 'Cause I think majuzi tulikuwa na Mavo on the beat.
Mavo on the beat. Aish mzee.
Alikuwa anasema hiyo kitu, like alituchanua kitu ingine tulikuwa tunajua ile alikuwa anasema like producer akipatia artist beat, the artist does not own the beat.
Nasema
I mean, kama ameilise,
no.
Mm. I may list the beat,
ameilise. So yes, ngoma ni yako,
Eh?
but it's not yours exclusively.
but it's not your, like if the beat is being used on a commercial, you have to call me.
Yeah. Yeah.
You have to call them. And that's why when the publishing and everything, you have the 50%.
Mm. Mm. Yeah.
Ikitumia kwa commercial and everything,
Mm.
Mm.
hiyo commercial kuna royalties wanalipa, si inachezwa?
Yeah, yeah, yeah.
Unakula do yako.
Mm.
Mm.
Watu wajuangi the ripple effect of shida ni Jay-Z husema, why own 100% of something that doesn't have value?
Yeah. Right.
So you can own 5% of
Yeah. Yeah. A billion.
a million songs.
Yeah. Mm.
The likelihood of one song there getting a movie is high.
Mm. Yeah.
Unaona? So calculate hizo zote na hizo stream zote unapata.
Mm.
So there's a, unaona? So for me, thank you so much for highlighting this. But I really, really respect this because mimi as a beat maker na nanga ma beat maker wengi sana huko nje huruma.
Yeah. Mm.
Na kuna watu wa deadly manze.
Mm.
Search for _Savage Kitchen on Instagram.
Mm.
Register, kuna website, kila kitu.
Yeah.
Everything tuna follow hii mwaka vizuri sana bro.
Mm. Mm.
Come, si tushaanza mavitu. Let's create.
Mm.
But just know you're the culture shifter of sound.
Yeah.
Mtu asiwekwe chini.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, 'cause mtu akilearn vitu mob ka I think nani kuriwatch documentary, uliwatch ile documentary ya Bob Marley, ile msee alikuwa anasema ati the origin of reggae, 'cause walikuwa wanafanyaga ska, but the origin of reggae ati ilikuwa walienda kwa studio alafu kulikuwa na delay fulani, so msee akifanya gega, so ndio gegeng gegeng gegeng, so us ingine wakisikiza hii side wako like, "That sounds
Wacha.
Mm.
dope."
And that's how wakamove from that ska sound to how reggae was born.
Amazing.
And reggae tunaijuagaje? Ni beat.
Mm.
Like ikianza,
Kutum, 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 kutum.
yeah, ikianza tu hivi immediately
Beautiful.
Mm.
tunajua, buda, hiyo ni reggae.
Tan, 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 tan.
So yes, the
Yeah.
Umenifunza, sikuwa najua hiyo.
beat. Yes, ilikuwa delay. Kuna hii documentary inaitwa Male. I need to rewatch it.
Yeah. Nani ndio anaihighlightingi poa?
Mwaga na memory mbaya.
Huyu mwenye amekufa majuzi. Bunny Wailer.
Something Perry. Oh, ni Bunny Wailer.
Ni Bunny Wailer.
Bunny Wailer. Okay.
Bunny Wailer ndio alikuwa anasema wakiwa kwa studio the delay.
Yeah. Kuna hiyo delay. Like gang, gang.
Mm.
So instead of using it at something wrong, they were like, this sounds dope.
Yeah.
Now how can we do it? And then through that, tulikam kujua reggae na guitar. Like that's the first thing suskiaga, alafu inakaa inakuwa. But sasa nani alitupatiaga very interesting story juu ya vile mlifanyaga hii ngoma na Viquest, this big hit.
Gani?
Yeah, kuna.
Kuna anasema vile alikuwa amekutumia beat, alafu amengoja shindwa hii kitu inakuja, alafu kamrushia, I think ni usiku. Ati aliamka jo alisikia hiyo kitu alikuwa na feel kuchizi jo. Ashindwa jo hii kitu. Cause buda jo ali represent.
Hiyo siku hiyo nakushoingi manze in life ile moment uko the lowest.
Yeah.
Ndio unaweza, nilikuwa tu hata nakumbuka alinifuata for long, nikamwambia wewe ni aje change hizi vitu hapa.
Yeah.
So naambia hii beat ni bambi nini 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 nini, akaniambia wewe utanipatia ama utanipatia.
Yeah.
Nikakaa na nakumbuka hiyo siku tu mwanga na episodes. Wasanii wote wanaanga hizo episodes, mwanga na episodes manze tunaitanga the devil's hour. Unaamka 3.
Yeah.
So hiyo ndo anxiety yako inaanza. Anxiety yako unakumbuka manze deal gani na hujapata, manze muziki yako hujasukuma hii, hujaangusha hii ngoma, businesses zako zinaendaje? Wewe hiyo unajua hiyo 3 am ndo wasanii wengi wanaongana na hiyo kitu.
Yeah.
So niliamka hiyo 3
Madi alituambia the same, 3 a.m.
Mm. Unajua pia
nasema
Yeah, alikuwa anasema the same thing, like 3 a.m., that's where your creativity nini hutokea, your spark.
hata kustedi you guy.
yeah, hata kustedi,
No.
Yeah, creating life.
yeah.
Eh?
Yeah, true.
Kwanza hiyo inakuanga moto. Inakuanga unajua usha rest.
Uko functional.
Yeah.
Ushapumzika at least. Anyway, so yeah, nikaimba tu, nika melody.
Mm. Mm.
I believe I'm the best melody writer.
Unanibebaje?
I believe, nikwambie kitu. I believe I'm the best melody writer out of East Africa.
Ah, okay.
Yes, bro.
Mm.
Me, the way I write, like melodies come, alafu ideas, nini, words na come. Sengine words na come first, but
Mm.
my melodies are crazy.
Mm.
Yeah.
Nikiingia studio tu hata kubwa, naweza andika words.
Mm.
Wase waseme hizo words zako tu ni poa nini nini, alafu niweke hizo words kwa melody.
Yeah.
Mm-hmm.
Da! So I just put down a melody, alafu the next morning nikaeka tu words haraka.
Mm. Mm.
Yo. So
Kwanza hiyo part unanibeba.
Hiyo uliandikia mwaf because I think the whole
Usa najuaga.
unaipenda?
of last year unanibeba.
And that brings me to that brings me to unanikumbusha, you know, sometimes this podcast and also talking to people, it's like you're talking to yourself.
Usa alikuwa ananijua hiyo ngoma ilinibamba sana. Yeah. Mm.
So me ni therapeutic, inanikumbusha vitu more because sometimes when you overthink, that's when you kill a vibe.
Yeah. Yeah.
Mm.
My EP yenye naenda kurelease inajiita No Overthinking.
No overthinking. Yes.
Na naona kwa nini hiyo kitu vile nilirecord tu haraka hivyo siku overthink.
Mm. Mm. Mm.
Unanikuna kuna, unanichuna chuna, unanisunda sunda, unanibebaje, nashinda unanibebaje mpaka ya November, unanirunda runda, alafu unajua it's so funny how unanirunda.
Yeah. Mm. Alafu ilitoka kaka buda. Unajua wale wengine walikuwa ma youth. Wale kaka ilikuwa kali sana. Video.
Alafu hapo mwisho kuna kitu nilisema, unanitunda tunda, which doesn't mean anything.
Mm. Yeah. Yeah. But it sounds dope.
Ah.
It sounds dope.
Uliitunda tu.
Mm.
Hiyo tunda tunda.
Mm.
But nilikuwa na mean, nilikuwa, yani nilifikiria audience haita understand haraka.
Unani stress ama una hiyo kutunda ni kufanya?
Ni whatever,
Wewe ulikuwa in that moment uko
The elements.
whatever, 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 mimi unanibamba tu yani.
nafikiria? Yeah. Oh, okay.
So ukiona vile hiyo kitu siku overthink vile imeenda,
Mm.
Mm.
na kuna ngoma mazee naweza andika bro
Yeah.
Mm.
mpaka nikuja ni consult niku na hii itaenda mahali.
Mm, mm.
So that's the reason why nimefanya hiyo EP inaitwa No Overthinking.
Yeah. Mm.
Ni more of being a music producer and an artist, like I'm kwa multifaceted, ile naweza fanya vitu mob.
Mm.
Saa ingine naweza jipata kwa bandwagon. I have a lot of content but I'm not releasing, alafu I move on too quickly.
Yeah. Mm. Mm.
So nilitengeneza hii ngoma leo, alafu inanibamba for a month too.
Mm.
After that nime move on.
Mm.
2 months nikisikia hiyo ngoma niko like, ah, na stai release.
Yeah.
So I don't want to overthink my art.
Mm.
Na nime gather a lot of information, nimetua na Sauti Sol, nime create na Sauti Sol, nime get experience.
Mm. Yeah.
So na Na trust my decisions. Hata my quick decisions. I don't have to overthink my decisions and revise them 50 times.
Yeah.
I have experience to do it na believe ni bliss.
Okay.
Yeah.
After talking of overthinking, kuna hii nini kusikiza kwa mic check, kuna ile part nilisema hapa nafikiri Savara ame overthink. Ilikuwa vile nani alienjoy Sauti Sol akiwa hapa, anaitwa nani?
Wapi? Niambie.
Uboy Kasipul. I think yake ilikuwa pure banter, haikuwa from any, unajua vile wewe utaka tu kuchachisha, akienda pahali ataongea tu mbaya ndio aone reaction za wasee, cause alicheki azi ulikuwa unasema vile kuna watu wanasema, ulisema kitu kama kuna watu wanasema Sauti Sol wameisha ama nini wameisha, kumbuka kama Kasipul.
Niliongea nini hapo? Hata sikumbuki kenye nilisema about him.
So kuna time tulikuwa na Kasipul hapa akaongea hivyo, hata nilishare hiyo clip kwa internet ile nikimwenjoy like, hey, buda jo kwani una drink, nikamwenjoy, wacha tunacheki kwa sababu Sauti Sol washaisha wale. But unajuaga yeye ni banter, yeye
Oh, yeah, nakumbuka.
Najua ni banter, ni banter, ni banter.
inakuwaga yeah. So vile niliona uli react to hiyo nika feel like hapa
Ilitoka ni kama huyu jamaa ako na kaubaya.
niko ume overthink hapo.
Nili overthink. Ah, ni vile tu pia hainanga noma.
Hapo.
Mimi husema tu hainanga noma. Mimi husema usiwai. I think I've never learned the hard way, but I've seen people learning the hard way.
Yeah.
Even if it's comedy or something, lakini usiwai gain popularity by kuweka talent ya mtu chini, especially talent.
Yeah.
Chapia mse Kenya alifanya.
Yeah.
Unanipata? Nichapie maumbile. Nichapie, we Savara uko na kichwa kubwa. Unajua kuna vitu zingine ni banter, lakini don't try gain popularity by putting an artist down.
Yeah. Yeah, najua.
Hiyo tu ndo nasema. Yeah, mi nimeona comedy mara ngapi? Mi nimetukana na wasee mara ngapi? Lakini unangoja tu point moja alafu una gain popularity by kunimention na kusema vile ati sitawahi fika anywhere.
Yeah.
You know when you yeah, me you I've never mi nimeona wase yo Sauti Sol ikigrow kuliko na watu paka manzee msana tu invite concert alafu anataka uimbe for free, maybe you cut and raise. Msana ku invite concert una cut and, maybe you cut and raise, ulikuwa unaimba for free alafu unachelewa, maybe ukuja sound check on time juu ulipanda mat yako kwa dinga, yana drive dinga, lakini wewe ulichelewa ukufika Carnival on time ama ukufika wapi on time, alafu anakutukana anakwambia manzee utai make it wewe manzee we ni nani wewe, unajua sasa unaona hiyo.
Yeah. Oh. You don't respect time.
Alafu manzee una hit manzee, una hit manzee anakuona kwa jukwaa, alafu unapatana naye unamsalimia hivi, unakumbuka manzee huyu msee nakumbuka akiniambia you will never reach anywhere.
Ni mtiaji.
So ndo mimi nasema mwalimu wa maths, ndo mimi nasema yo bro, hakuna shida, enjoy.
Umseni mwalimu wa maths, eh?
Yeah, I love comedy bro, and hata mi fanya comedy, mi hata ukiangalia mi I'm a very humorous person.
Yeah.
Humor is part of my life, but when you put an artist down ndio we una increase art yako, alafu unasema huyu hata make it bro, tutapatana kileleni.
Yeah. Alafu talking of that, lazima ni kutake back to last year. So last year mshaenda the US tour, then mkiwa the US tour, Andrew Kibe alikuwa anataka kuwa meet, alafu mkakataa. What was the reasoning behind kukataa kumeet?
Tuna meet juu ya
Si alikuwa anataka kuwa meet cause he's a Sauti Sol fan, he might talk shit, but according to yeye ni fan.
I think nilimjua hiyo siku. Nilimjua hiyo siku. Nilimjua hiyo siku, alafu afterwards ndo nikaanza kumuona, oh, yuko online anaongelesha wasee.
Uko sure si za ovyo uko nazo? 'Cause nakumbuka nikiwatch interview yako, I don't know, ilikuwa na one of this media, online media, and I found that shit to be hilarious. Ile ulikuwa like ati, so what's his name?
Kweli alisema?
Oh, his name is Andrew Kibe. What does he do? Oh, he's a content creator. 'Cause hata Kibe hiyo time alibonga jioni juu yenyu,
It's true guys.
Ali.
akajifanyisha na kale ka handkerchief ati, sasa ongea mbaya.
Hey, manze, it's crazy manze. We, itabidi nijue huyu jamaa. Itabidi nimjue. Itabidi yani hata ni meet one day. Sijui cause sincerely everywhere I go, yani famous clearly. Na everywhere I go naambiwa huyu msana anaongeanga, huyu msana Umse anajivalidate na sisi. Umse ameongea kweli juu ya Sauti Sol.
Alisema uliombebaje.
Cause it's crazy.
Yeah.
Anywhere I go, naambwanga, we Andrew Kibe alisema nini? Andrew Kibe alisema nini? Okay, Andrew, I need to meet you, man. Inakaa
Yeah.
uko na vitu fit sana za tuchapiane manze, buda buda buda.
So nataka kutoa za ovyo ati bado juu ya Andrew.
Ndio nasema after hiyo time nilimwangalia nikaona ni msee anaongeanga online.
So hii time yote vile alikuanga all the aid, alikuanga like every day iko online, like all day, like every day, like hata amwambiaga say the reason iko nini tumefika episode 307 haraka hivyo ni juu yake, 'cause tulitumia hiyo hustle yake, ama 308, that's it.
Oh.
Tulitumia hiyo hustling method yake.
Hebu ni indicate pia ndo nisongeshe businesses zangu zingine hivyo online.
Alikuwa ni boy wa kila siku. Najua alikuwa naitreat kama juu ni msee ashawak mainstream, eh?
Oh, alikuwa
Ashawak akina Kiss, alitreat online kama Kiss ile, like he used to show up every day ama 6 days a week, yes. So we took that pia sisi and ran with it. But nakumbuka hiyo time of course alikuwa amebongaga shit juu yenyu. I think ilikuwa stori za kumarika.
Oh, alikuwa ameongea ah.
Zile tu zile za kumarika na vitu kaa hizo, like kama maboy ajamarika, maboy wana involve madem zao kwa biz. So by the time una react,
Oh, ati wait, wait, wait. Ati alisema ati oh, ati na eish manze. Oh.
mi nika assume mna react juu mko mekatika na that shit talking. Una understand?
If you hata ukirealize from our conversation,
Yeah.
when we're talking about the stuff with Fully Focus, when we're talking about anything to na realize ndo hata ndo inanihit sahii even bigger and better.
Yeah.
Mwanga msemo ondokea tafash na realize hiyo kitu, 'cause hata sahii na realize sikuacha information kama hiyo hata inifikie, 'cause I think nimejisurround na very dope human beings that kuna ufala inifikii.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Na pia mi najua kutumia online, mi sishidangi online. Mi kuna specific times mungi online na post vitu zangu, naangalia biz zangu na nawamocho.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes, shindangi hapo juu si make pesa yangu every day online. Mi si influencer, unajua, so I know how to use it, so I'm mature enough.
Yeah.
So mi naona hiyo time sikudanganyi, mi kuna vitu vingine muskia online hila si ni kweli, hata muskia online after a month or something ni detrimental, especially when I'm in the arts, because sometimes you have to be very aware of what's happening in the streets to be able to even write good music or current kind of music.
Yeah. Okay. Yeah.
But see, I thank God mwanga nimeji safeguard from hiyo vitu, 'cause hey, imefanya nime concentrate on a lot of dope businesses in my life.
Okay. Yeah, okay.
Yeah, imefanya nime build empire zingine zenye hiyo mdomo haitanibuildia. Yeah.
Okay, but hiyo ni interesting 'cause unajua saizi mtu akiniuliza ka ulikuwa namjua ama uko namjua, siko sure aja. Sasa sijui kama una act.
Cheki, ila tutafute huyu jamaa, eh?
Okay, because
Lakini I think sijui, maybe I think maybe hata nimemeet, but the poleni sana for anybody out there mu meet alafu unaona ni kama nakulenga ama nimesahau nishai kumeet.
yeah.
Yo manze, artists meet a lot of people,
Yeah, a lot of people.
Yeah.
so maybe nimemeet, maybe alisikia tu vibaya, lakini sijui hiyo time tu state bro, mi niko on tour manze, the next day nacheza venue ingine, alafu naambiwa sijui nani tunauliza huyu ni nani.
Yeah, you forget people.
Ah, pantambua.
Oh, okay.
Yeah, like, na I feel pia like mi namrespect kama amefanya kazi kwa media nini nini nini, lakini sijui stori zake zingine.
Yeah.
I hope yes mse, I hope yeye ni mse journalism, ni journalist.
Okay. Buda jo. Ni critic wa art, alafu sasa design yake yopenda sana kutandika watu.
Oh, ni critic.
Unajua ile like kufocus on maybe I'd say then yes.
Oh, ni kazi zile za states, oh, ni kazi zile media za states zenye mse ana troll, you troll wase,
Yeah. Yeah, I'd say ni more of academics. Unajua academics kaka mse ka state upendaga kutandika wase, like ukimake mistake anakuja na
like okay, make miss, lakini ataandika wase vi legit, vi legit, ni legit.
yeah. So ina depend. Kuna wase wanasema yes, ni legit to his level, like yani to him it's legit.
I hope ni legit.
Then kwa mtu mwingine inaweza kuwa it's negative. You understand? It's how you look at it.
I think mika algorithm yake haijanifikia. I think vitu zenye mu watch haziko.
Okay.
Okay. It's mathematical.
It's mathematics.
Yeah.
Simple mathematics. Oh, okay. Alafu so one of the things ile philosophy za Kibe inakuaga usiinvolve dem yako kwa biashara yako. So we najua Una involve dem na najua pia nani, Fancy pia ana involve.
Fancy.
I don't think Fancy ana involve wife kama wewe na Bien.
Kuna kitu.
We na Bien na feeling kama si we dem yako ndio manager.
Yeah.
Bien pia Fancy z. Yeah.
Uh-uh, hapana.
So unaweza reply aje akisema ufai kuinvolve dem kwa biz yako, na kwani umeinvolve dem kwa biz yako? Like the artist Savara has to separate himself from the lover. The lover ni Mudigi. Yeah.
Savara, Savara. Yo, it's funny. Savara ni jina yangu. Watu wanadhani Savara ni nickname. It's not an artist name. My name is Delvin Savara Mudigi.
Yeah.
Sawa?
Oh, okay.
Oh, na joke. Lakini yeah, si joke. Si joke. Lakini ukweli Savara is my name. Wase udhani ni artist name sana.
Yeah.
So like yeah, but to be real, I don't think nafaa kuaddress hiyo kitu.
Yeah, okay.
Na I wish ningekuwa na address to someone I know
Yeah.
ama someone who has a valid reason to ask me such a question. I think naweza answer, lakini sijui umsee, so hata namjibu ya nini?
Yeah.
Sitaki kumva.
Damn. Hizo.
Mi nakubelieve.
No, sincerely, cause
Yeah.
yeah, so, I have sentiments on that, on like working with your loved one or your family members and anything, but sijisikii kumuaddress.
Yeah. Yeah. Okay. Because I think like for a lot of us, watu ile watu wajuage ni if you work in arts, ukifind mtu mnalalaga naye kwa kitanda, waga mostly mtaenda tu mkibonga juu ya art, because art unites you in a way or another. So kuna vile watu wengi sana huend up wakiinvolve their lovers in one way or another. But from I think from a point ya kuangalia kutoka mbali, kuna watu understandigi. But sasa ikikam to masculinity coaches, una feel nini? Because nowadays kuna a lot of masculinity coaches ni wala sana kuambiaga, as a man you should not do this, as a man you should not do this.
Hebu niambie story, explain masculinity. What are coaches? Ai bana, this is crazy.
So majuzi,
I know wakina Andrew Tate.
yes, ulichekia Andrew Tate ya majuzi?
Yes.
Ulichekia Andrew Tate ila anasema tukidinya dem for pleasure, ati that's gay. Ukidinya dem for pleasure, that's gay.
What the? Okay.
Alafu alisema ilibidi niende kwa page yake kuangalia na nikapata imeretweetiwa jo tu incel, tuko pale tuko yes.
Yo, this thing is so polarizing because hey, it's crazy. Ati kidinya dem.
For pleasure.
For pleasure. Ati unafaa kudinya dem kutengeza watoi. At the minute unataka kudinya dem for pleasure, you are gay.
Procreation.
Unajua ni hata gay ilikuwa like, damn, how does this work?
Yeah. I think that's gay.
I think yeah,
Thinking that you're not ukiangalia dem.
Unless alikuwa anamaanisha that's happy, I guess so.
ndo nashangaa sana gay. Hey, yo.
Oh yeah, happy.
So hiyo ndo umesema masculinity coaches
Yeah, masculinity coaches wanafundisha maboy how to be men ama men how to be men, and they are popular. Like saizi the easiest way to get popularity ni hiyo.
sana. Najua hiyo kitu. Najua hiyo kitu. Na eish.
Alafu unajua we
Mu respect watu kaa kina Skade vile wanalipuanga online tu bwaf.
Yeah.
Eish, yo, the fact that you can just say such things like outwardly. Sentiment zangu ni easy about hii situation. So there was a time Siko was very specific about the dates ama the reason to
Yeah.
Yeah.
past.
Yes.
Growing up as a Kenyan, growing up in Kenya, nikiangalia story ya masculinity and everything and everything and everything, nimegrow nikiona hiyo kitu ikikuwa vile it's a man's world kama kawa, unajua hiyo yani it's yani vitu zilikuwa zimedesign hiyo design. But that the affirmative action
Yeah.
came with a lot of force, that there was a crazy shift even in organization, the things that everyone was supporting.
Yeah.
Ilifika time everyone was supporting the girl child because of ile gap ilikuwa imecreatiwa.
Yeah.
That's very positive. To me ilikuja ikashift, ilikuja hiyo level ilikuja ikakuja ikakuwa the same, alafu ikashift.
Yeah.
Ukiangalia nikiwa mtoi sana manze, Ndio pale nilikuwa na cognizant things za cognizant nini feelings za kujua.
Yeah.
Naweza ona manze the rate of hiyo kusema hata independent, like mi niko independent, ilikuwa less as compared to in the recent past, which is okay.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
But hiyo kitu ilikuja ikashift, alafu ilifika time manze, yo, it was the reality. Nilikuwa naangalia hivi kwa society manze, boy child ako down.
Mm. Yeah.
Ilikuwa some truth, because hata any organization, hata government ama nini, everything was being pumped towards the girl child, which is very very important.
Mm. The girl child. Mm. Mm. Mm.
Don't get me wrong.
Mm.
We watu waku psychoanalyze kila kitu kenye mtu anasema ndo utafute banter uweke online upate nini.
Mm. Mm.
Toa upuzi hapa, tunaongea vitu za maana.
Yeah. Yeah.
So vile hiyo kitu ili shift, I think ilikuja society ilikuja ikarealize wow, ilikuwa so alarming.
Mm. Mm.
Ilikuwa so alarming because manzee maboys walikuwa wameishia.
Mm.
Maboys walikuwa wameishia. Ilikuwa so alafu sasa unajua saa vile so much was happening against the boys, ikakuja manzee ilikuwa noma.
Mm. Yeah.
Maboys walikuwa nakata maji, kulikuwa na lot of depression bado iko, lakini ilikuwa hata ukiangalia Central Kenya mazee, unaona vile maboys walikuwa wanatandikwa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
So ili bring, mi na feel ili bring an effect on society in terms of hata society has a system.
Yeah. Yeah.
There was a systemic shock or confusion.
Mm.
Na hiyo ili bring a lot of, kulikuwa na lack of leadership of some sort, I can say.
Mm. Mm.
Kulikuwa na lack of direction because kuna hii moment yani kuna limbo na it's always been like who's bigger, oh, the man or the woman.
Mm. Mm.
Yeah, itaisha.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, itaisha.
Mm.
So during that time is when hii kitu ilianza sasa, na maboys walikuwa chini sana.
Mm.
Hata kuna time mazee nilikuwa hata nikihang out tu na maboys tu wa east, wa ghetto tu, hata naweza toa tu story ya mdem, nipiga tu story ya mbos tu, lakini ile reaction inaweza toka hapo, una realize something is wrong, bro.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Ni negative sana.
Ile tu ni negative excessively mpaka unashangaa, mpaka ile unaogopa, uko like eish.
Mm.
So that's what happened. Alafu sasa people were looking for a spark,
Mm.
ndo akina Andrew Tate wakatokea sasa, bro.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, na Andrew Tate walitokea na hiyo energy.
Mm.
So inakuja sasa, unajua we are human, you can't control it. Pia umse ni mtu, inafika mahali sasa inambeba, inakuwa spirit.
Yeah. Mm. Mm.
So unaona, unajua kitu ni energy crazy sana. Hiyo kitu ni kama it's like ni kama, how can I say, it's like religion.
Mm. Mm.
Because sasa vijana walikuja wanasikiza Andrew Tate manze anawachocha.
Mm.
Lakini unajua sasa uko kwa ile society unasemanga tu, unajua mimi sasa siku hizi nimewekwa down na females wameniweka down manze. Sasa ukisikiza Andrew Tate
Mm.
una buy into him, una find this is the only person mwenye anafanya anatoa hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Mi niko na mabeshi hata maboys manze wana fuck na Andrew Tate.
Yeah. Yeah. Mm.
Nani watu wamesoma bro.
Yeah.
Watu wamesoma. So mi nashangaa we umesoma enough, hauwezi sieve. Unajua kuna vitu unaweza sieve, unaweza filter, unaweza chukua hii positive from waf alafu filter.
Yeah. True. Mm. Yeah. Mm.
So nashangaa bro, we umesoma sana na expect to filter ujue the right thing kuchukua kutoka, cause kuna vitu zingine Andrew Tate husema hauwezi akai hizo vitu down.
Mm. Yeah. Yeah.
So I cannot be oblivious or to that. So sasa hivi walitokea umesema what coach?
Masculinity coaches.
Sasa masculinity ikakuwa base kubwa.
Mm.
Na ilikuwa base kubwa kwa nini? Ukianza kuwa masculinity coach, the reality on the ground ni maboys wako down na wanakufuata ka religion.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So ndio maana walikuja wengi. So unacheki.
Mm.
So ndio maana ni phenomenon sahi.
Yeah.
Na ndio maana unacheki mazee, ilikuwa so sad.
Mm.
Kama ile hiyo story ya femicide.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Hiyo ndio una realize tu wo yo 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 ndio hiyo sasa inaenda.
Yeah,
Mm.
Alafu femicide ina happen na unapata bro, unapata boy
nakushika.
Mm.
usilikuwa na msana sasa, mimi nilikuwa naona boy tu ako mahali ghetto ama mahali tu, ama hata si ghetto, boy tu msee tu ako mahali anasema nini nini.
Mm.
So hapo ndo nilikuwa naangalia hivi, mimi naogopa.
Yeah.
Nilikuwa na so much fear in my heart, nasema I hope society inaona, inaangalia inaweza ona the root cause.
Because for you to see someone being killed
And feel nothing.
and feel nothing, alafu ndo una support Andrew Tate. For me, that's when I saw danger.
Ameona.
Yeah.
Hiyo imekuwa religion, bro. Na sa I think mi nimeexplain from my own theory vile nawezaona tu ilikuwa tu hiyo phase independent mademu walikam extra, everything was supported, alafu maboy kakuja down, alafu maboys walikuwa na need mahero, ndio hao. Alafu sasa hapo ndio ni kama religion. Unajua sasa huyo false prophet anaanzanga aje?
Yeah.
Anaanzanga tu vipoa, si ndio? Anaanzanga akikwambia anakwambia the good thing, toa sadaka, self improvement manzee, unafaa kufanya hivi, unafaa ku deal na love.
Yeah, the good things. Hivi, hivi, hivi. Self-improvement.
Salasha kuwin over,
Yeah.
si ndio? Salasha kuwin tu over. Usha sasa wewe unajua religion is very crazy. Una seek faith, solace, una seek, unajua, divine intervention from this kind of system.
Yeah.
Ukishaingia ndani alafu uanze kuambiwa unajua huyu msee si beshte yako, na unajua tunafaa tuende kule kwa mountains, tukae huko, tuchinje chinje watu kadhaa ndo tupate sacrifice ndo tuweze kuishi na tuweze kusurvive.
Yeah.
Yani so hizo ndo zinaanza. Unajua hii, unajua unavaaje, hufai kuvaa hivi kwa hii church, ama unafaa kuvaa, unajua inakuanga hivyo, ama any orthodox or unorthodox kind of, zinaitwangaje, macult, zinakuanga hivyo.
Yeah. Yeah, macult, yes.
Inaanzanga poa. The same way na ama coaches, itaanza na you're the man, you're a man, you're supposed to, you feel good about yourself, you're supposed to do this about yourself, do you even speak out?
Yeah.
Unajua wanaanzanga hivyo.
Yeah.
Hey, do you speak out? Do you do this? By the time una realize it may turn into negative. When you see a woman doing this, it means you get me.
Yeah. Yeah. Yeah.
Now by the time it may get you negative, you're bought in, you're in the religion because una believe huyu msee ndo savior wangu, huyu ndo msee anani understand. So boy akikuwa huko nje amedharauliwa, amekuwa chini na society, alafu anaona Andrew Tate, alafu Andrew Tate anamwambia kitu sasa hiyo extreme ka hiyo, huyu boy ako won over. So unaelewa?
Yeah, yeah.
So siwezi blame my boy, lakini man, shani, just be human.
Yeah. Alafu lakini kuna watu watasikia argument yako aseme huu ni msee, mafans wenyu ni wa Ninaloa Cartel, so lazima utetee madem of course.
Bro, mi nitasema tu hivi, to each their own.
Yeah.
Kila mtu akona right yake ya kuzusha vile anazusha manini nini nini nini. Hii kitu ni polarizing sana.
Yeah.
Yani yo, the fact that me, it's only that here, hata hapa hivi na choose kutoa hizo opinion kama hizi.
Yeah.
These are opinions that I don't shy away, I run away from because ni opinions too very polarizing. It's about, unajua musemaje?
Yeah.
It's about black and white. Sengine inakuanga very hard ku, we are all human and everything, but angalia macho ni nini? Macho yanaangalia. They use light to perceive, to form an opinion and form an image of who you are.
Yeah.
We use our eyes, we are human. The fact that naona hii ni black na hii ni white, haitaikuwa the same.
Yeah.
Na that's the same way unaona male na female, hataikuwa the same.
And female. Yes.
So ni kulearn coexist together, lakini it's not a matter of the superior. Na we are human, we will always compete to be superior, be it race, be it gender, be it religion, be it what.
Yeah.
That is human nature. Why? Why? Msisahau mimi ni msanii, msidhani mimi ni politician hapa hivi. Anyway, so
Yeah.
Okay.
in the eyes of people we will always be different, so people will always have opinion. So tukistruggle kuweka kuleta ati lazima tukue together as one, sengine pia inakuwa too hard.
Yeah, inakuwa too hard. Alafu kuna kitu fulani nimenotice, umekuwa ukimention religion mara mob, eh? Unaweza jiclassify as someone religious?
No.
Like,
No. Yeah.
So unaishiaje? Because kuna sona kuulizaga, where is your moral compass?
Mimi ni spiritual. Mimi ni spiritual. Yeah, I'm spiritual. I'm not religious. I'm not religious.
Okay, okay.
I've been brought up in a religious background, Christian, but I'm happy about it.
Yeah.
Not but, I'm happy about it. I believe in the doctrines.
Okay.
The doctrines. I believe in the doctrines and I believe if ukiishi tu na hizo doctrines tu vizuri, utakuwa tu na love kwa maisha yako whether you like it or not. Unajua?
Yeah.
I believe in the doctrines, but I'm hoping and I'm still in the journey to be smart enough to be able to differentiate false spirituality.
Yes.
Yes, which like how can I say, false spirituality and things that people use to divide others ama to controlling spirituality ama vitu ziletwa na walami. So niko lucky enough ku have gone to school, ku seek knowledge, ku read, nimetravel enough kuangalia society zenye ziko led na a lot of religion, kujua na vile zina grow.
Yeah. Yeah.
So I'm happy that I've had that experience to be able to see through bullshitters
Okay.
and to just live a happy life. Yes. So si wengi wanapatanga hiyo chance. So unapata wengine ni lack of information, lack of an outward kind of perspective of life and poverty inafanya sasa vitu kama hizo zinatumika to influence others.
Yeah, poverty.
Unfortunately, hiyo ni hali ya dunia, ipata imeandikwa kwa Biblia, so si unajua bas.
Yeah. 'Cause waga tunakashikilia. So nini, image kama hii imekuwa ikigo round ama video, kuna video kwena go round ya vile Ruto alienda kuvisit watu wa Mai Mahiu. He decided to pray with them and this ilicause debate online because kuna wasi walikuwa like yes, alafu kuna wasi wengine wako like
Juu ya nini? Juu ya flags?
Mm.
Ama, okay.
yeah, walikuwa na pray.
Mm.
So ukicheki kitu kama hiyo, how do you take it as a spiritual person? Was that necessary? Is that what's needed right now, ama is this just to pacify, fanya wasi watulie kidogo?
Oh, when he did that, did he command an audience?
Command an audience, what do you mean? Zi watu ndo walimwambia tuombe, alafu
Like, no, nakuuliza sasa, walitokea.
watu walitii, watu walikuwa tayari washatokea.
So watu walitokea. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Au because bro, nikushow tu kweli enye ule mtu mwenye amehave your problem na that's why I'm saying when you're at your deepest of need, unajua religion hapo ndio that's religion inatupatia hope, inatupatia unajua kama hawa wase wana believe hivo, I can speak on that.
Yeah. Inakam. Yeah. Okay.
Hiyo ni mambo yao na God. Hiyo ni mambo yao na God. Unaweza pata connection ilikuwa pale, ilikuwa crazy, bro. Alafu mimi niko hapo naongea, naweza pigwa radi, bro, nijipate natembea ama nakuja kuimba, mnashanga watu wanaweza nitrolaje hapa nje.
Najua.
Kwanza wanangoja.
Yeah. Alafu nini, talking of roads and traveling, ushaitumia hiyo njia Mai Mahiu?
Yeah. Mai Mahiu inajua hiyo njia ile ya kukata hivi ndani, ile pale hiyo chini hivi kunaungana hiyo nini ama
Yeah. Oh,
Mm.
kiescarpment hivi, alafu
escarpment, yes.
Yeah, ni very thin.
nika thin hiyo baruaga thin, yani ni ndae moja moja zinapita.
Ni thin sana, ni noma manze.
Ni matracks.
Kwanza ipate mlipata jam hapo, alafu mlikuwa mnakuja sijui Nairobi na uko na gig na kulinyesha hapo, mnakaa 6 7 hours.
Mm, that's it.
So swali ni we mwenyewe unaweza jipitisha hapo? Can you just decide naishia, 'cause ukienda western unajua unaweza itumia.
Mupitia hapo.
Wewe utumia Mai Mahiu? Oh, okay.
Mupitia because it's very scenic. Nikienda nikipiga hiyo kwanza nje ingine kwenda huku Naivasha, like Naivasha huku hivi, si ndio?
Yeah, okay.
Yeah. Why mbona unauliza?
Mi waga mtu wa phobia, like one of my greatest phobias ni height. So place kama hiyo, the fact tu unaonaga hivi awaga.
Tuko the same. Mi niko na phobia height, bro. Ndege turbulence, niangalia,
Mm.
Yeah, najuaga hiyo, lakini najua
wallahi na sijaizoea, sijaizoea. Wacha nikwambie, face your fears.
Yeah.
Okay, wacha nikwambie kitu. Mtu asiye kudanganya ati utaface fear na iende, hakuna. So mi nilijidanganya, let me face my fears, nikafanya nini, skydiving.
Bunch. Yeah, oh shit. Yeah.
Yeah.
Ooh.
It was one of the best experiences.
Hii ilikuwa wapi?
Nilifanya kama bado iko hapa Diani, I think msali Manyuri, I think ikatolewangwa.
Oh.
Nilifanyanga hapa Diani.
So how did it to happen?
So, unajua sasa mimi acha nichapie Marek, I love you.
Unaenda na ndege?
So moja mi pia yani kugrow pia Eastlando nilionga pia nimejiekelea kelea, nimejishikilia hivi sana.
Through my travel, alafu nikameet tu watu, nikakuwa very outgoing manze na vitu mob sana.
Yeah.
So manager wangu hiyo time alikuwa Marek. Marek ni mse mcheck tu, ni mse tu outgoing man, he's a very dope human being.
Yeah.
Vile nimepiga matua tua na yeye, nimefanya vitu crazy crazy manze, nimepiga ma bungee jumping tu hapa hapa, nimeenda kwa ma amusement park kalikali Sweden, so nimeshaji get bro. Tuko tu hapa tukaenda, akatuambia, "We, the skydive Diani ni mabeshte zangu, nini nini, unataka tufanye nini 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 nini?" Ah, tukawe tuende, tukaenda Diani. So siku ile tumelala the first day, sasa second day ndo tunaenda kufanya hiyo kitu, niko na realize, hey, hii nini nimejifanyia?
Shit.
Lakini sasa nisha register, alafu sasa unajua pia mi pride yangu ya allow, ah, nimekuja hivi yote alafu nikataka kufanya hii kitu. Alafu pia muanga adventurous, lakini si hiyo design bro.
Yeah.
Tukafika pale manze, una sign release form.
Ooh. Yeah.
Sasa nilikuwa sign release form ndio inani hit bro.
Release form inasema? If I get paralyzed, eh?
Inasema in case of anything, yeah, in case of anything yani unasema ini na najua hii kitu ni dangerous na najua naweza lose life yangu in case shit yote ya happen. So in case hiyo kitu yote na happen, najua niliambiwa hii kitu before ni make decision.
Ooh, okay.
Yeah, I was told yeah, nilikuwa informed before hii decision, so in case anything happen, hautaweka like the company liable.
You need to be releasing music. Yeah.
Yeah.
Nikasign release form manze. Hey, ujua ni mcheck manze, Eastern European, unajua wanakuanga, yeah, all over the place.
Yeah, ni iko nene.
Hey, Biana kupangi heights amesign Polycarp Chimano ana uoga yake kidogo. Hey, mimi niko like hey. Ushipanda Cessna.
Oh.
So now a Cessna, mi sikuwa nimepanda Cessna, nimezoea tu ndege kubwa. So manze napanda Cessna. Say, tumeenda hivi, so tumeshachukua hizo mavitu za kuvaa nini, tushavaa. Manze mi pride yangu hainiallow, inaniambia tu awe pia jaribu hizi vitu, hakuna mtu ashaidai, kwani nini nini. Mi najituma tu. Ah, pia niko na maboys wangu hapo, so support iko. Unajua sasa uko solo pia kuna ngori hapo na maboys wangu, si tume travel all the world together, unajua, so tuko na bond fulani ile, ah, tufanyie kitu.
Yeah.
Tunaenda kwa airstrip hapo Ukunda bro, naona kaboy fulani kapointi boy and boy sa akakuja akasema, "Hey, I'll be the captain this morning," nini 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 nini. Tunaangalia huyu boy hivi, mimi namuuliza, "How old are you?" Anasema, "Niko 22."
Shit. Still learning how to. I'm still getting my flight hours.
Yeah. Accumulating.
Accumulating my flight hours. Yeah.
Bro, niko like 22. Nimeexaggerate, lakini alikuwa very young.
Yeah.
Alikuwa I think alikuwa maybe 25 ama 24 hapo. He was a very young boy. Ile unamwangalia tu yani ay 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 ay, niko tu like umse tuna yani, alafu pia sa hiyo sisi tulikuwa ka 25 hapo pia. Ile sasa unaona mse age yako.
Yeah.
Wewe mzee ako na mapilot. Pilot ni buda. Pilot ni mzee amehitimu yani. Hapo ndo nilikuwa so scared, nilikuwa like, what am I doing? Manze nilijiforce tu nikafanya. Manze naze nini inaitwaje? Cessna turbulence. Cessna inakula turbulence manze na regret.
Ooh.
Saa sasa tushapanda bwa boom.
Inakula design ya bua bua.
Hey, by the way, nilipata na turbulence nini ilishika mbaya sana.
Yeah. Yeah.
Tulipata na turbulence wapi? Nilifurahi
Turbulence Gaga.
bwa boom.
Yeah.
So turbulence manze, hii kandege kadogo imebeba watu wanne bana. Nikashanga ndege
Ni wanne tu nyinyi ndio mnafaa kujirusha nyinyi wenyewe, si ati
hapana, yani saa yani wanne plus sasa crew. Hiyo crew watu walikuwa
Yeah, okay. Wanne pia ma si lazima msa jump na wewe.
ilikuwa ni mbili mbili, ni mbili mbili.
Yeah, okay.
Tuli take turns.
Okay.
Brian alienda na Polycarp na se wawili na instructors wawili, mimi nikaenda na Chimano lap ya pili.
Okay. Okay.
So Brian na Polycarp actually waliland safer and I can encourage. Hao ndio walienda first. Kuja kaniambia ni poa, mimi nikapanda na Chimano. Chimano ameogopa, ilikuwa ngori mbaya bro.
Yeah.
Sale tuko kwa hiyo Cessna bro, it's the worst thing ever man. Kama ujijui manze usifanye hiyo kitu. So pale anatuambia, oh, we are only 2000 feet up. Unaangalia chini bro, unaona tuko mbali.
Nothing.
So pale nika make mistake, nikamuuliza, oh, how far up are we going? Akaniambia tutaanza kujump tukiwa 10,000 feet.
Yeah. Oh shit.
Wewe unaangalia hapo unaona tuko 2000 na unaona manze niko juu, unasema hii mara tano. Tulifika mahali sa unapita clouds. Vile tulipita clouds na hiyo Cessna.
Ikuwa sasa mko country gani? Hapa.
Si hapa tu Ukunda.
Diani.
Shit. Huko umesema Diani. Yeah. Damn.
Hii ilikuwa some heavy experience, man. Like nili regret, but nilisema, you know what, face your fears. Huo msee sasa ashanishikilia hivi. So mimi niko mbele yake, ako nyuma yangu. Alafu sasa wanaanza kumake bad jokes. Sasa unaenda juu, so wanaanza kumake my jokes kama ebu sana anaambia Chimano, ebu make sure umefunga, ebu oh shit, haujafunga mshipi, funga mshipi haraka sana. Alafu msee mwingine anasema, oh shit, nilikuwa nimesahau.
Okay.
Oh.
Kuna cheki. So wanakuingiza maji. It was a good experience manze, niliruka kwa clouds.
Oh, so mkinini mna come through clouds, huh?
Yeah. So unajua 10,000 feet lazima uende, hiyo ni above clouds.
Oh shit, that's an experience, man. Above clouds, eh? Above the clouds.
So sasa unaenda kujump, ilikuwa a cloudy day.
Above.
So unaenda kujump, wewe una jump kwa clouds. So hata uone huku chini.
Yeah.
Bro, tulijump hivi alafu sasa unajua ni
Alafu si inachukuaga time kabla waachilie, 'cause kuachilia lazima ikuwe close to earth.
yeah. 30 to 40 seconds. Free fall.
Ooh.
Hapo ni
Mimi nitakuwa nimeshonde by the time tuko 5000 feet, msee iko, I smell some shit.
20 seconds hapo, lakini si walituwekea few seconds. Nasianga watu upiga hata 40 seconds mazee huko juu ndo mpaka ufike chini. Wewe niambia count to 1 2 3. Free fall. Crazy bro.
So, oh, 10,000 feet to ground ni how long? Hiyo ilichukua long lakini.
Sikuuliza. Sikuuliza maswali mimi.
So kabla muifungue ndio 40 seconds.
Lakini hao walitokea kama 10, walitokea 20.
Shit.
Lakini wanasema normally wanakanga kama 40 hivi, wanaenda high alafu unaweka 40. Sio walitokea kama 20 hivi. Bro.
Mi nataka hiyo 40 jo. Afadhali
Bro.
Kwa hivyo
Nakwambia nakumbuka tu vuuu, alafu akavuta tukaanza tu Sale akishavuta hivi ni thrilling sana.
nijue nini ishafunguka.
Sale unaenda down alafu akishavuta, so kuna relaxation inakam. So una feel ni kama
Ndio lazima ku make sure jo umeandika will kabla uende hapo.
mi hata we
Juu by accident hii mse akimake mistake, oh shit, oh shit, alafu ende uko chini.
ijam jo.
Sana kama mtu ameku.
hizo ni vitu zingine mujiuliza kama sahi, yani mujiuliza as a, hizo ndo vitu mujiuliza, Savara, what were you thinking?
What were you thinking? Ungekuwa architect.
Ulikuwa unaenda hapo kufanya nini? Sasa ati nifanye nini?
Hawezi do tena?
Siwezi. For what?
Oh shit. Okay.
Hiyo kitu hati yangu inaweza toboka mazi. Hiyo kitu ni mpaka wa leo.
Oh,
Ndege ikianza kufanya tu tik, tik, tik.
Oh.
Nimetry lakini mimi naogopa heights kama wewe. So tuko pamoja.
Oh, okay. But si unajua siku hizi wewe at least uko ile place. Siku hizi si una fly business. Unajua bado niko na raya hapa. Niko zile za business, unajua at least uko kata kata tukienda.
Hakuna.
At least I'm comfortable.
At least uko na raia tu unaenda mkiwa mbogi.
Yeah.
Hata business mazee hiyo compartment hata unaweza kufa na panic juu uko solo. At least kwingine unacheki mwafa kipanic unasema siko solo.
Yeah.
Yeah manze.
Oh, okay. So ni fear gani tena waga nayo? 'Cause mi ni heights, alafu my other irrational fear ni snakes. Ya snakes ni so bad that hata nikiwatch movie ni cheki nyoka waga nataka kuforward.
Yeah.
Like sijai watch Snakes on the Plane. Nachiki like the way everyone basically wamewatch your movie. Unajua Snakes on the Plane?
Sijui.
Ya kuna movie ya nani ya Samuel L inaitwa Snakes on the Plane.
Well, Jackson, okay. Huh?
Waga zinatokea kila pahali jo. So nika ati mko kwa ndege, alafu sasa ucheki kinyoka kimetokea kwa ile whatever.
Compartment pale juu.
Yeah. Alafu sasa hiyo mseka yuko business kabla upige nduru. Aja at least mimi niko na raha nyingine naweza irushia.
Wow. Mimi naogopa mende so.
Yeah. Oh, ameenda mimi siogopi. Nikanyaga.
Mimi naogopa mende. A small mende? That's fine. Imagine hata siogopi nyoka, siogopi panya, siogopi hizo siogopi, lakini a big big cockroaches zile kwanza zo fly.
Yeah, oh, okay.
I can't even look at it.
Papa Roach.
Nitatoka kwa hii room.
Oh, okay.
Mu feel something, mu feel tu yani inaweza hiyo kitu inaweza ni I don't know, hata bee ikikuja sitaogopa. Lakini mende ile kubwa ati ya black, alafu ina fly. Prrr. Oh God.
Kitu fani ni
I can't even imagine it.
Zile za City Market.
yeah, kitu fani ni mimi unajua for a very long time sikuwa najua kuna mende za fly. Rapture ndiye alifanya nikajua. Like hapa tu kwa Iko Nini Podcast.
Rapture.
Rapture ndiye alifanya nikajua kuna mende zina fly. Because ile ai, mimi nilikuwa nikiona tu hizi za sasa mkiniambia kuna zingine zina fly nashindwa. I think hiyo sasa inaweza nishtua kwa sababu the first time nimeona mende ikifly.
Hujaiona?
Sijaicheki.
Ila Mi nakumbuka kuna siku ingine tulionanga tulikuwa tumeenda na Ilas ocha kwa kuvisit msee fulani, tulionanga mende zingine tukadozi huko kwa anti yangu fulani. Hilali niamsha wewe.
Yeah.
Nasikia prrr, prrr. Bro, tuliwasha hivi stima, tunaona mende kubwa. Tulitoka hiyo siku, unajua ocha kuna giza. So as in, yani nje sasa.
Yeah.
Tulitembea. Nilitoka hiyo siku kama nimeenda. I can't.
Oh, okay. Na saa nini, talking of, 'cause me another thing ile spendagi, I don't have a phobia but I don't love doing. I just tolerate it, ni driving long distance, especially outside Nairobi. Ona kwagaje?
Mi napenda. I love driving.
Yeah, okay.
Mi mufanya I think nilicheza sana nikiwa mtoi. Nilikuwa all over the place, ilifanya nikataka kufanya vitu mob sana.
Yeah.
I ride bikes. I enjoy driving long distance. Na enjoying the park, the nini, nature, na enjoying nature. So vitu za kudrive long distance mi si mind.
Oh, okay.
Kudrive in the city ndo sipandi.
Mi funny enough, mi katikati ya city hiyo anajuaga like mufurahia sana kudrive ocha.
Sipendi at all.
It's something I tolerate. Number one ni juu ya vile wasu switch lanes, unashtukia go fala ameswitch, amekuja kwa lane yangu, so kabla nirudi lane yangu, alafu najua hatukwagi tumesikizana that in such a situation ile tunaenda head on, nani anafaa kuenda hivi, so nyinyi wote mna guess like who should.
Oh, ni dangerous hapa hivi. Mnaweza enda sa ay, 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 ay.
So waga spend hivo. Alafu kuna time ingine, like kuna time kwa nimebeba the whole family, tulikuwa tunatoka coast, so trailer akakuja hivi, sa ilibidi nitoke nje.
Dangerous hiyo sasa.
Sasa niko nashindwa, ingekuwa ndae ndogo tungetoka sisi wote wawili.
Uliona tu yani
Najua uzuri wa trailer, najuaga wewe ndio uta, yeah.
mi sijali. Wewe ndo utaenda. Yeah, yuko.
So spendagi hiyo. Oh, okay. So
I think mi ni adventurous. Kuna vitu zingine nimefanya in life. Mujiuliza mbona nimefanya. Upuzi upuzi fulani za kama naweza dive, naweza swim tu kwa river kubwa. Ile sasa nikiangalia hiyo river najiuliza hapo unge drown.
Oh, okay.
So I'm happy that I'm sahi nime make it past this age.
Okay.
Sasa naweza fanya vitu risky.
Oh, na historia nini imekuwa ikikustress ama uko tu sawa?
Gani?
History ya floods unaionaje?
Ice, yo, bro, inani stress definitely. You can't yeah, watching people die. Jana niliwatch kitu ingine manze sando, I think kuna.